Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nianze na kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, nitaanzia mstari wa 32 alafu nitaishia mstari ule wa 33. Nasema, na roho za manabii huwatii manabii. And the spirit of the prophets are subject to the prophets. Na roho za manabii huwatii manabii. Mstari wa 33 unasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Lakini ukienda mstari ule wa 38 anasema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Nimesoma hii mistari kwa sababu leo nataka nizungumze kinabii. Leo nitazungumza kwa lugha za kinabii. Biblia inasema kabisa hapa roho za manabii huwatii manabii. Sio kila nabii ambao hapa nitautoa watu wote wataelewa, hapana, isipokuwa wale wenye roho za kinabii wataelewa unabii, watawaelewa manabii. Sio kila ujumbe ninaotoa hapa unaotoka kwa Mungu watu watauelewa, hapana. Wale ambao wataelewa ni wale wenye ile roho ya unabii. Kuna watu wataelewa baada ya unabii kutimia, ndio wataelewa. Ndio maana pia kuna watu leo hii hapa mimi wananielewa, wananikubali kwa sababu kuna unabii niliutoa alafu ukatokea, au kuna nabii nilizitoa alafu zikatokea. Kuna watu kabisa walikuwa hawakubali mafundisho ninayofundisha, lakini leo hii wanayakubali. Kwa sababu gani? Hapo mwanzo hawakuwa na roho ya unabii. Baada ya kupokea ile roho ya kinabii, leo ndio wananielewa, which is okay, sio mbaya. Lakini hapa chini nasema hivi, kama mtu anasema hivi, lakini mtu akiwa mjinga nawe mjinga. Kwa hiyo mtu akiamua kuwa mjinga, basi nawe mjinga. Kuna mtu kabisa nimesema mengi na yametokea na bado anakuja kutukana matusi hapo chini, anakashfu. Huyu kaamua kuwa mjinga, kwa hiyo unatakiwa umwache na ujinga wake. Mtu akiamua kupotea unamwacha apotee tu, maana kaamua yeye. Nashauri mpaka pia na viongozi nini wafanye wafanikiwe. Kama wakiamua hatufanyi, wameamua. Kwa hiyo unawaacha wafanye wanavyotaka, kule mbele wataikuta. Kwa hiyo naomba leo nizungumze kinabii na naomba mnisikilize. Leo nitaongea masuala matatu. Masuala matatu. Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu habari ya kijana mmoja ambaye nimekuwa nikimuona kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Joseph Mrindoko, kama sijakosea haya majina au kama nimekosea mtanisahihisha au atanisahihisha. Anaitwa Joseph Mrindoko. Lakini huyu bwana kwa jinsi ambavyo nimemsikia ni mtu ambaye amesoma mambo ya psychology. Lakini pia huyu bwana ni mtu ambaye haamini katika Mungu. Lakini pia nilipata wasaa wa kumsikiliza, kuangalia mafundisho yake ambayo huwa anayafundisha mara kwa mara, jumbe zake. Mimi nikaanza kuona kana kwamba kuna vitu ambavyo anavizungumza vina make sense. Yaani kuna vitu ambavyo anaongea baadhi ya hayo mambo vina maana. Lakini usiku wa kuamkia leo ndio kuna mambo Mungu ameonyesha kuhusu yeye. Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia. Unajua mimi huwa napenda kufuatilia watu ambao wanaongea vitu ambavyo vina logic. Kila mtu anaongea vitu ambavyo vina make sense, sio kumtukana, sio kumpuuza, unamsikiliza. Kwa sababu hii dunia tunaishi kwa kujifunza, na kila mtu amewekewa kitu ndani yake na Mungu kwa ajili ya kuweza kusaidia nchi au kusaidiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mimi na kawaida hiyo ya kusikiliza watu ambao wanaongea vitu vya maana. Kwa hiyo nikaona siku moja akizungumza kuhusu habari ya mambo ya Uafrika, anaongea kuhusu habari za jamii ya Tanzania, kwa nini watu ni masikini, Kwa nini watu wana shida? Kwa nini magonjwa yamekuwa mengi? Ishu za uchawi, ishu za umungu. Yeye anasema hakuna Mungu. Kwa hiyo nikawa namsikiliza, ingawa mahali ambako mimi na yeye nafikiri hatukubaliana ni sehemu ya Mungu. Sababu Mungu yupo tu. Hata mimi miaka ya nyuma ya 2013 nilikuwa vile vile kwamba hakuna Mungu, lakini baada ya kuona baadhi ya mambo fulani fulani Mungu ameyatenda na kabisa nikaweka mpaka na mitego kama Mungu, kama kweli Mungu upo, nione jambo hili hapo unalifanya. Na kweli nikaona akifanya akifanya akifanya. That's why nikaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo nimekuwa nikimsikiliza. Lakini sasa usiku wa kuamkia leo, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 na mwaka ni huu wa 2024. Usiku wa kuamkia leo kuna kitu Mungu ameonyesha. Lakini pia usiku wa kuamkia tarehe ya 28, 27 kuja 28 ya mwezi wa 10, huyu bwana nikamuona kwenye maono. Nikamuona kwenye maono. Ile ya tarehe 28, 27 kuja 28, nikamuona yuko na watu fulani, alafu mimi nikawa nakwenda kupiga picha na yeye. Nikawa naambia watu kwamba huyu bwana anayeongea ina make sense. Alafu baada pale nikaona kana kwamba tunapiga picha hivi, mimi na yeye na wengineo. Ghafla ile picha ikawa inakataa, kila ikipigwa inakataa, kila ikipigwa inakataa, kila ikipigwa inakataa. Baadaye nikamuuliza Mungu, kwa nini ile picha likataa? Kwa nini ile picha likataa? Maana tafsiri ya picha ni maono, vision. Ukitafsiri pale, maana yake uonaji wake na uonaji wangu ni vitu viwili tofauti. Hatuwezi kuwa na maono ya pamoja, haiwezekani. Kwa sababu uono wake na uono ambaye Mungu ameweka ndani yangu haviendani. Sasa usiku wa kuamkia leo sasa ndio Bwana akanionyesha kuhusu yeye, akaniambia ni kama vina make sense. Hivyo hivyo ni kama vina make sense. Sababu mimi nimekuwa nikisema kuna ambavyo huyu bwana anazungumza vina make sense. Kwenye maono nikaambiwa ni kama vina make sense. Yaani kama jinsi ambavyo mimi nilisema kuna ambavyo vina make sense. Sasa kwenye maono ikaja vile vile ni kama vina make sense, lakini havi make sense. Yaani ni kama vina maana au ni kama vina umuhimu au ni kama vinasaidia, lakini havina msaada, vinaangusha mbele. Yaani ukiviangalia kwa mtazamo wa sasa vinasaidia, vinainua, lakini vinatengeneza anguko mbeleni. Unaweza ukawa, okay. Unaweza ukawa na maji kama haya. Maji kama haya ni maji ya kunywa, ukiangalia ni mazuri, alafu kayanywa. Lakini kama kuna bakteria huku sana kunywa, kiu itakuwa imeisha, lakini tayari itakuwa nimeingiza ugonjwa mwingine, labda wa kuumwa tumbo au typhoid na magonjwa mengine, lakini kwa kiu imefanyaje? Imekatika. Ndio kitu Mungu ananiambia, anayozungumza ni kama ina make sense, lakini ina anguko mbele. Anayozungumza ukishatazama kwa mtazamo wa dhiki, wa shida, vina make sense, ni kama vina make sense, lakini vina anguko mbele, vinatengeneza ugonjwa mwingine. Maji ambayo yana typhoid ukinywa kiu inakatika, lakini subiria ugonjwa wa typhoid. Maji yenye wale wadudu wa kipindupindu utakunywa kweli, kiu itakuwa imeisha, lakini subiria kuharisha, subiria kutapika maji meupe, subiria. Ni sawa sawa na chakula ambacho kina sumu. Ukala kile chakula kweli utashiba, kwa sababu ulikuwa na njaa ukashiba kweli, lakini subiria baada ya masaa 3, 4, 5 au siku 2, 3, 4, 5, kama kina sumu itaanza kukutafuna. Ndio kitu Mungu ananiambia.
Lakini pia nikamwona huyu bwana amekaa mahali, mbele kuna mtu na nyuma yake kuna mtu kama polisi, alafu akawa kana kwamba wamebananisha. Alafu baada pale nikaona pale chini ana kama vitu vyake, alafu vimeharibika, vimekuwa vyeupe, vimekuwa destroyed. Alafu nikasikia sauti inaniambia kwamba hivi, sasa nenda ukamwambie kwamba mimi Mungu nipo, na ili kumthibitisha kwamba nipo, naenda kumharibia maisha yake yaharibike complete yote. Alafu hapo ndio atanikiri kwamba mimi Mungu nipo, na atajua kwamba mimi Mungu nipo. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, rafiki yangu au ndugu yangu au Mtanzania mwenzangu tu, lugha ambayo ni rahisi, Mtanzania mwenzangu. Mengine tusiaweke kwa sababu ya jinsi ambavyo una mtazamo huo. Mtanzania mwenzangu tu, Bwana amenionyesha au Mungu amenionyesha huyo ambaye unasema hakuna Mungu kwamba anakwenda kukuharibia maisha yako completely. Yaani maisha yako yanakwenda kuharibika full. Yaani kuanzia ninavyoongea sasa hivi hapa, mambo inakwenda kuanza kuharibika tena kabisa. Nikaona usipoangalia pia utafungwa, utawekwa ndani. Utawekwa ndani. Yaani Mungu anaziinua mamlaka zikushughulikie. Anaziinua mamlaka za ulimwengu, mamlaka za kibinadamu zianze kukushughulikia. Mungu analeta matukio ili wewe ujue kwamba Mungu yupo. Sasa hivi sijui uko ukoje, lakini kwa maono ilionyeshwa ni mtu ambaye hauna shida, alafu nikaona sasa unaingizwa kwenye shida ili ujue kwamba Mungu yupo. Na naisema hapa ikiwa kabla haijakutokea. Ikiwa kabla haijakutokea. Ili sasa inapokutokea ndio ujue kwamba there is a God. Mungu yupo. Na kama utaendelea kuikaza hiyo shingo, na kama utaendelea kuwa na moyo ulio mgumu, kuna tukio lingine gumu mbele yako linaweza kutokea. Sasa unawezaje kutoka kwenye haya mazingira? Kweli kabisa umesema umesoma kuhusu mambo ya psychology, basi shughulika na mambo yako ya psychology. Achana na masuala ya kuongea lugha ambazo hazifai kuhusu Mungu, kwamba wanaoabudu Mungu ni mafala, ni wapumbavu. Achana hizo habari. Kama wewe una elimu ya psychology, basi nenda tu ufundishe hiyo psychology, wasaidie watu, wainue watu waweze kupiga hatua. Lakini engo za kuanza kukashifu, kukufuru Mungu, sasa ndio hii adhabu inakuja sasa kwako, inakujia ambayo itakuta tena. Nafikiri kwa maono yale nilivyoona haitachukua muda mrefu. Lakini pia Mungu nikamuuliza kule kwenye maono, akaniambia huyu kuna mwamvuli wa Ukatoliki. Yaani kwa background kuna kama mwamvuli wa Ukatoliki, lakini yeye mwenyewe hayuko hapo. Ni kama tu ameshika mwamvuli hivi, mtu ambaye amekaa mahali na mwamvuli amejikinga tu mvua ipite, baada ya hapo aendelee. Kwa hiyo Mungu kabisa akawa amenifunulia kwamba hivi upo kwenye mambo ya kijamii kwa sababu upo kwenye jamii. Kwa hiyo inabidi hizi jamii uzichukulie hivyo kijamii jamii, lakini imani yako ni tofauti na hizi jamii, kwa maana ya ile kwamba hakuna Mungu na mambo kama hayo. Kwa hiyo inabidi ushuke chini kwanza, uchukulie kama ndio hivyo, lakini sio. Ndicho Mungu ambacho amenifunulia kuhusu wewe. Lakini kibaya ndio hiki ambacho ameniambia. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi Mungu nipo. Kwamba Mungu anataka yaani akuonyeshe wewe kwamba mimi Mungu nipo na uwezo wa kufanya chochote kile. Ndivyo ambavyo nilivyoona. Ndivyo ambavyo nilivyoona kwenye maono. Okay, lugha rahisi tu, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Tusiongee maono kwa sababu maono tena haya itakuwa ni mambo ya kiimani. Kwa njia ya ndoto ndicho nilichokiona kwamba Mungu anataka akuonyeshe kwamba mimi Mungu Nipo. Alikuacha ili upate nafasi ya kuelewa. Kwa hiyo Mungu anakwenda kukuonyesha. Kwa hiyo muda sio mrefu utaanza kuingia kwenye matatizo sasa. Kuna vitu, utaona vitu hivi haviendi, huko hakuendi, mambo inagoma, mara madhoruba yanakuja, mara kamatwa, umewekwa ndani. Yaani utaona misukosuko itakuandama sana hapa. Kwa hiyo ananiambia hivi, nikwambie ni mimi. Yaani ni mimi Mungu ndio ambaye nakufanyia haya. Pona yako ili haya mambo yaishe, anza kumchunguza Mungu sasa. Anza kutafuta ukweli kuhusu Mungu, kwamba Mungu. Lakini pia umjaribu pia huyu Mungu, mwambie kama kweli Mungu wewe upo, hebu kuna hili, kuna hebu uanze. Ndipo hapo utaweza kuona, sababu kiuhalisia unahitaji kufanya uchunguzi umjue Mungu, je, yupo au hayupo? Na hii pia hata kwa ushuhuda wangu binafsi, hata mimi nilikuwa hivyo mwaka 2013, 12. Ilikuwa hivyo kwamba there is no God, hakuna. Haya mambo ya umungu haya ni utaratibu tu wa dunia. Wameona ili dunia iishi kwa amani, lazima atengenezwe Mungu, alafu na dini ziwepo ili dunia iwe stable, ili watu wasifanye wanachokitaka. Nilichukulia hivyo. Kwa nikaanza kuishi kwa jinsi ninavyotaka mimi. Lakini baadaye mambo ikatokea. Na kabisa nikaambia Mungu, kama kweli Mungu upo, kuna jambo hili hapa ulifanya ili nione. Kuna hili hapa ulifanya nione. Kama kweli upo, fanya hapa nione. Kwa lugha ya Biblia tunasema ngozi ya Gideon, kwamba naweka ngozi hapa kote kuwe na umande, hapa pasiwe na umande. Au kote kuwe kukavu, kwenye ngozi kuwe na umande. Story ile ya Gideon. Akaamka asubuhi akaona vile vile. Kwa niliweka majaribio yangu. Ndio nikajua kwamba okay, kumbe Mungu yupo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya haya majaribio. Lakini haya mapito haya yatakujia muda sio mrefu. Kutoka hapo basi fanya haya ninayokuambia. Alafu utakuja kuona. Kwa mujibu wa Biblia anasema kwamba kwenye hii Wakorintho wa kwanza 14, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa hiyo ukiamua kuusema huu ni ujinga, it's okay. Maana mtu halazimishwi kuwa na akili. Mtu halazimishwi kutafiti. Mtu halazimishwi kufuatilia. Mtu akiamua kuwa mjinga na awe mjinga. Kwa hiyo hilo ni ambacho nimekiona kwako. La pili, jambo la pili, Bwana akanionyesha kuhusu watumishi wa Mungu tulioko Tanzania, na mimi pia nikiwemo. Hapa sitaongea sana, mengine sitayasema. Sababu mengine pia yanatuhusu sisi watumishi wa Mungu. Kwa nikisema hapa ulimwengu utafahamu, alafu utajua jinsi ya kutenda. Na mimi sitaki ulimwengu ujue jinsi ya kutenda, kwa sababu maovu yako mengi sana. Unajua adui yako ukimwonyesha silaha, na yeye ataenda mahali atengeneze silaha nyingine ambayo itakuja idefeat silaha nyingine huko. Kwa hiyo kuna mengine hapa sitayasema ambayo ni Mungu amenifunulia. Kwa njia ya ndoto nikaona watumishi wa Mungu wameshirikiana na wahuni. Narudia tena, nikaona watumishi wa Mungu wameshirikiana na wahuni. Alafu nikaona hawa watumishi wa Mungu wakashindwa kudeliver kile ambacho hawa wahuni wamekilipia. Yaani nikaona watumishi wa Mungu wanashirikiana na wahuni, na huo ushirika ulikuwa ni wa kibiashara, kana kwamba wanafanya business, wanafanya biashara business. Lakini sasa hawa watumishi nikaona wakashindwa kudeliver. Issue kwenye maono yale, naona kwamba watumishi hawa walipewa kana kama ni pesa wakajenge choo, alafu wakashindwa kujenga choo. Wahuni wakawarudia, wahuni wakachangamka kwamba haiwezekani, tumewapa pesa nyinyi, kwa nini hamjadeliver? Wahuni wakawageuka watumishi. Walipowageuka sasa, wakaanza kuwafanyia udhalilishaji. Nikaona wanavuliwa nguo, alafu wanakatwa zile nywele za sehemu za siri.
Kwa lugha ya Kiingereza wanaita pubic hair, zile nywele ambazo zinaota sehemu za siri, sehemu za mbele za siri. Nikaona wanavuliwa nguo alafu wakatwe. Mimi nikawa nawaombea, nikawa naongea na muhuni mmoja wapo, na hawa wahuni wamekuja kwa sura mbili. Naomba tusiwataje ili kuwalindia tu heshima yao. Ni msanii mmoja wa hip hop nikamuona wa Tanzania na wa Kenya. Na wa Kenya. Kwa hiyo nikaona hawa yani wamekuja kama ndio wahuni wenyewe. Lakini nikamwona huyu msanii ambaye ni muhuni wa Tanzania na huyu bwana ni wa Arusha. Nikamwona yeye, lakini yeye ni muelewa fulani hivi. Yaani huyo muhuni yuko Arusha, ni mtu mzima. Kwa hiyo nikamuona yeye ndo alikuwa ana mobilize watu sasa waende wakashughulikie hawa watumishi, waende wakate zile pubic hair. Kwa hiyo mimi nikawa naongea na huyu muhuni wa Arusha, nikamwambia bwana, kwani wewe ilikuwaje? Kwa nini? Nikawa naongea yeye akawa kana kwamba ananielewa. Lakini sasa watumishi wengine wa Mungu huku sasa wakawa wanaongea vibaya kwa yule muhuni wa Kenya ambaye ana urafiki na huyu muhuni wa hapa Tanzania, wanaongea vibaya kana kwamba wanajidefend. Kumbe kuongea kule huyu muhuni wa Tanzania ndio naye ndo hasira inampanda. Wakati mimi naongea na mpanga ili iishe, huyu ndo kabisa anaongea vibaya kule. Kwa hiyo huyu sasa ikawa sasa ndo anafanya maamuzi kwamba bana, kateni hizo nywele. Lakini nikawa nimfanyaje? Nikawa naongea naye ili aishe. Kwa hiyo issue pale ilikuwa sio nywele zikatwe. Na hata pia hawa watumishi hawakuwa na hofu na nywele zikikatwa. Hofu ni kuvuliwa hizi nguo sehemu za siri, yani kuvuliwa zile nguo alafu jumuiya nzima ione. Ile ndio ilikuwa shida. Naomba nitafsiri na nitafsiri sana. Ingawa kabisa mimi hao wahuni nawajua. Si hao bwana wawili niliowaona, ile ni lugha tu ya picha ambayo Mungu amenipa. Lakini mimi hao wahuni nawajua na kabisa kiuhalisia kabisa hawa watumishi wa Mungu kweli kabisa wanashirikiana kweli na hawa wahuni. Na pia kuna bwana mmoja hapa Tanzania pia alisema kuongea kuhusu habari ya wahuni. Pia akasema hivi, wahuni ni watu wabaya sana. Bwana mmoja hivi, nisimseme jina, sasa hivi nafikiri yuko Cuba, nisimuongee jina hapa. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu sasa wanashirikiana na hawa wahuni. Sasa Mungu ananiambia hivi kwamba hawa wahuni wanaenda kuwageukeni. Naomba niongee lugha rahisi kila mtu aelewe. Kuna bwana mmoja sasa hivi ni balozi katika nchi fulani, nisiseme jina. Okay, na hiyo nchi ni nchi ndogo tu. Huyo bwana kuna siku alikuwa anasema kuhusu habari ya wahuni Tanzania, kwamba wahuni ni watu wabaya sana, wahuni ndio ambao wanaharibu hii nchi, wahuni ndio hawa mafisadi. Akawa anasema mafisadi, akawa anaongea Tanzania hapa. Ile bwana akatupwa kuwa balozi katika nchi moja fulani yuko huko, nisiongee jina kwa sasa hivi. Hiyo nchi iko okay. Nisiongee jina hapa, lakini nafikiri mpaka hapo tayari mmeelewa ni nani. Sasa wale wahuni aliokuwa anawazungumzia sasa hawa wahuni wanakwenda kuwageuka hawa watumishi wa Mungu. Ndicho nilichoona. Kwa hiyo nikaona watumishi wa Mungu wanakwenda kudhalilika. Mimi ndo nikawa kabisa hapa ninazungumza ili okay. Nini message ya Mungu? Msishirikiane na wahuni. Msishirikiane na wahuni. Watumishi wa Mungu mnielewe. Msishirikiane na wahuni. Na hii sio tu kwa watumishi wa Mungu, hata pia sisi waumini, sisi wanafunzi wa Yesu, sisi wana wa ufalme wa mbinguni, msishirikiane na wahuni. Hata kama umefungua duka lako mtaani pale, usimweke muhuni dukani, utalia, atakuzalilisha. Narudia tena, si tu kwa watumishi wa Mungu, hata pia sisi watu wa kawaida. Una shamba lako, unafanya kilimo, usiweke wahuni. Tafuta watu wa Mungu ndio ushirikiane nao. Ukiwakosa acha kwanza. Unafungua kampuni, tafuta watu wenye hofu ya Mungu, watu ambao wanamjua Mungu vizuri, fanya nao kazi. Kama hakuna kampuni hiyo, usifungue kwanza. Una taasisi yako umefungua ya kijamii au ni ya kidini umefungua, usiweke wahuni. Kama kabisa muona huna watu ambao mnaweza mkashiriki pamoja katika ufunguzi wa kampuni au taasisi, acha kwanza, subiria mpaka Mungu akuletee watu sahihi. Watumishi wa Mungu, msishirikiane na wahuni, mtalia. Watu wa Mungu mlioko Tanzania, mnanisikia muda huu, wako wa mama sasa hivi hapa wana mpango wa kufanya miradi ya kiuchumi, lakini mna wahuni, watawalizeni, mtalia, watawapeni hasara. Bwana amenituma niwaambie hivi, msishirikiane na wahuni. Nikapewa lugha ya picha ya watu wawili, kwamba mtaanza vizuri, mahali ambako mtashindwa kudeliver sawasawa, wahuni watawageuka. Yaani hawa wahuni mkiwakosea kidogo tu wanawalipueni. Hawana ubinadamu, hawana kuchukuliana, hawana kuvumiliana, hawana kustahimiliana, hawana. Kwa hiyo siku tu ikatokea kidogo mmewakanyaga, wanawalipueni. Ndio nasema kabisa hapa, wakina Mwamposa, wakina Mwamposa, angalieni, angalieni sana. Wakina Suguye, angalieni sana, muangalie sana. Wako kabisa watumishi wa Mungu wengi mpo, wakina Tony Kapola, angalieni sana, kuweni makini sana, kuweni makini sana. Kuna watu ambao mko mnashirikiana nao, hawa watu wana uhuni. Sasa hivi mnaenda sawa sawa, mkianza kufundisha ile kweli ya Mungu iliyonyooka, wanawageukeni hawa watu. Sasa waacheni mapema, waacheni mapema. Okay. Jambo la tatu na la mwisho, nikamuona mtumishi wa Mungu Mwakasege tarehe ya 25 kuja tarehe 26 ya mwezi wa ngapi? Mwezi huu wa 10. Na pia kuna video ambayo nimeifanya inaitwa kwamba maisha ni matokeo ya mbegu uliyoipanda. Ni video ya tarehe 29, nimeweka juzi jana, lakini ni ibada ya Jumamosi iliyopita huko. Niliongea pia kuhusu habari ya nikaona mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu. Acha hapa niseme ni Mwakasege, baba yetu huyu Mwakasege huyu. Nikaona kuna mahali anafundisha, alafu anatembea, suruali yake hapa nyuma pana vumbi. Nikaona vumbi limetanda nyuma hapa. Yaani kuanzia ili eneo hapa hivi kuja hapa chini hivi. Nikaona vumbi liko pale. Sasa ukionyeshwa vumbi, Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo wanyonge wanakaa mavumbini. Ukiona vumbi ni machafuko, kuchafuliwa, lakini pia unyonge. Unyonge. Kuna unyonge fulani ambao anao, upo kwenye miguu. Sasa miguu maana yake ni mwenendo. Ni mwenendo kwamba katika tembea yake kinyonge nyonge inapelekea sasa anaanza kuchafuka. Anaanza kuchafuka kwenye mwenendo. Narudia tena. Na haya mambo niliyasema nafikiri mwaka jana, mkanitukana, mkanitusi. Nikamrudia Mungu, nikamwambia Mungu, ona hawa watu wananitukana, maana ni wewe ndio ambaye umenituma, nafanyaje? Na ndio nimeanza kwenda kwenye jamii, ona hawa watu. Ndio Bwana akaniambia nenda kaombe radhi ili utengeneze. Maana pia kuna wengine hawatakuelewa.
Hawatakuelewa. Kaombe radhi, wataridhika. Wakiridhika sasa watakusikiliza na baadaye watakuelewa. Ndio nikaenda kule nikaomba radhi ile. Mkanitukana sana. Hata jana, okay, naomba tunaongea vizuri hapa ili jambo la tatu. Na pia hawa wazee wanisikilize, huyu mzee anisikilize tu vizuri. Huu ni mfano wa maji. Naomba nirudie huu mfano wa maji. Haya maji ukiangalia ni masafi, yanafaa kunywa, lakini yakiingia uchafu hayafai tena kunywa. Ukiangalia ni masafi. Unaweza kabisa ukawa na chakula kinachopendwa, labda chakula ambacho mara nyingi hapa Bongo kinapendwa ni chips hivi, ni viazi, mishikaki hii, sijui waliwali. Unaweza ukawa na chakula kizuri cha viazi, chipsi, zikiingia mchanga huwezi kuzila, huwezi kuzila. Unaweza ukawa una wali mzuri kabisa unavutia, lakini kama una mchanga, ukianza kutafuna utasikia kaka kaka kaka, meno na yanapasuka kwa mchanga. Ndio maana mimi niliacha muda mrefu kuanza kumsikiliza huyu mzee. Kwa sababu gani? Naona kuna mapungufu katika mafundisho yake. Chakula kina mchanga, ni wali kabisa kabisa, lakini kuna mahali hakujakaa sawa sawa. Hebu tu nitoe mfano huu ambao ameongea. Hebu tu angalia hii video hapa alafu uone.
Kanisa karibu yote yana utaratibu, kama kuna mtu hajafanya kitu inavyotakiwa anatengwa, anawekwa pembeni, wakiamini ya kwamba atapata nafasi ya kujirudi. Alafu uone mchungaji, uone askofu, uone Wakristo, uone wazee wake wa kanisa wakimtembelea, wanasubiri ajirudishe. Wameipata wapi? Mafundisho ya Yesu yanasema kondoo mmoja akipotea anaacha 99 wale walio safi, anamtafuta aliyepotea, hata kama ni mmoja na wengine wote 99, anamtafuta aliyepotea. Lakini angalia sasa tunawafanya, tunawafurahia wale 99, tunakaa nao. Huyu mmoja aliyepotea ghafla amepoteza thamani.
Huyu ametoa mfano wa Yesu, ambako Yesu anasema kwamba mchungaji alikuwa na kondoo mmoja akapotea, akafungia hao wengine, akaenda kumsaka yule aliyepotea. Na akasema ni utaratibu wa makanisa karibia yote. Ni kweli sisi huwa tunatenga, ni kweli huwa tunatenga. Hata mimi pia huwa natenga kabisa na kutenga kabisa kanisani kabisa. Sasa ona, huu ni mfano ambao Yesu ameutoa, lakini pia kuna mifano mingine ambayo pia Yesu ametoa. Kuna kondoo aliyepotea. Kondoo huyu ambaye yeye anamzungumzia ni kondoo ambaye amepotea pasipo yeye kujijua. Alafu kuna kondoo ambaye anapotea kwa kujua, anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu akiamua kupotea, unamwacha apotee. Mwana mpotevu aliomba urithi kwa baba yake. Baba yake akampa urithi wake, akaenda. Alipoenda, yani baba akamwacha, okay, wewe umeamua kwenda na njia hii, basi nenda na hiyo njia, nenda. Alipoenda kule, mapito ambayo aliyapitia, akaona ni afadhali nikawe mtumwa kwenye nyumba ya baba yangu kuliko niwe mtumwa kwenye nyumba hizi za ugenini hizi. Akarudi kwa baba yake, akaomba msamaha, na baba akamchinjia ndama, akampa na pete. Sherehe ikawa ni kubwa, maana amerudi mwenyewe. Sasa hiki ni chakula ambacho yeye amekifundisha pale, pasipo kutenganisha vitu viwili. Kuna mtu ni mjuaji ndani ya kanisa, huyo unamwacha apotee. Katika kule kupotea atajitambua kwamba njia hii sio sahihi, atarudi mwenyewe kutengeneza. Si mimi nasema, Ni Biblia ndivyo inavyosema habari ya mwana mpotevu. Hakuna mtu ambaye hii habari haijui. Alafu kuna kondoo aliyepotea. Ukisikia kondoo maana ni mfuasi, mtu anayefuata mambo ya Mungu vizuri, kwa bahati mbaya akapotea, huyo ndo namsaka. Unajua huyu mimi siongee kwa ubaya, huyu baba hajawahi kuwa na kanisa, hajawahi kuhendo kanisa, kuwahendo watu, kuwakuza watu. Unajua mtu anayefanya ministry na mtu anayejenga nyumba ya Mungu kwenye mwamba tofauti. Kanisa ni maadili. Ndio maana sisi ambao tuna makanisa tunakaa na watu Jumapili tuko nao hapa, Jumamosi tuko nao, Jumatano tuko nao, Jumaa ngapi, tuko na watu hivi. Kuna lazima kuna watu wawili hao utawapata. Kuna anayepotea ambaye hajui, mafundisho yamempitia mabaya akapotea. Alafu kuna mwingine naye yeye ni mjuaji, anaelekezwa asikii, anaelekezwa asikii. Sasa kwa lugha hii ukiangalia tayari hawa waamini sasa wataanza kujenga chuki kwa wachungaji wao, wataanza kujenga taswira mbaya kwa wachungaji wao. Ndio kitu Mungu anaambia, huyu mwenendo wake una vumbi, miguu ina vumbi nyuma, kwenye kutembea kwake hivi kuna unyonge upo. Anafundisha watu kuwa wanyonge. Yaani hafanyi watu wao imara. Anafanya watu wawe wanyonge. Anafanya kanisa liwe nyonge. Narudia tena, Biblia ndivyo inavyosema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Tafsiri ya vumbi ni unyonge according to the Bible, ndivyo nilivyoonyeshwa. Sasa baada tu ya kuona hale, baada tena siku mbili naona kuna clip inatembea. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Okay. Hebu tena uangalie, kuna mwingine hapa anaitwa Uebert Angel. Hebu na yeye pia msikilize mafundisho yake. Hebu sikilize.
Your husband is not your friend, is your owner. No, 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 you did not hear me. You are owned by your husband. You don't want to be owned, don't get married. Let me tell you something. I know preachers will not tell you this. You think, because the church will be empty if they tell you the truth. You are not an equal to your husband. No, you are not even a friend or a partner. No, you are owned. I will stay here for a few minutes. I'm not going anywhere. And men, don't clap too much because we are going somewhere. What were you thinking? What do you think husband means? You think it's an... Some of you women think you are married to your big sister. This is why I say to you men, don't accept when your wife calls you babe. No, never. Her ex-boyfriend was also babe.
Nafikiri hapo mmemsikia kitu ambacho amezungumza. Wale ambao mnajua hii lugha ya Kiingereza vizuri, nafikiri hapo mtakuwa mmemuelewa ambacho amezungumza. Lakini kwa wale ambao hii lugha hawaifahamu vizuri, naomba tuniongee kwa kifupi. Amezungumza hivi, katika eneo la ndoa, mwanamke anapoolewa na mwanaume anakuwa owned by a man, yani anakuwa anamilikiwa, anakuwa ni milki ya mwanaume, anamilikiwa na mwanaume. Na kama mwanamke ana mpango wa ndoa, awe tayari kumilikiwa na mwanaume. Ndicho ambacho amezungumza hapa, kwamba mwanamke ni mtumwa wa mwanaume. Sasa mimi nataka nikusomee kwa maandiko kabisa, Biblia inasemaje kuhusu habari ya watu wawili kukaa pamoja. Mwanzo 2 na kusomea mstari ule wa 16 alafu nitaenda wa 18. Nasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hiyo huyu ni Adam sasa, amewekwa katika bustani ile ya Eden.
Alafu Mungu anampa maagizo kwamba anaweza akala miti yote. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa lugha ya Kiingereza anasema and the Lord God said, it is not a good that the man should be alone. I will make him an help meet for him. Mungu anamfanyia Adamu msaidizi, sio mtumwa, sio milki. Mungu amtengenezea Adam assistance, anampa msaidizi. Kwa hiyo makusudi ya ndoa kwa Mungu, yani makusudi ya Mungu kumpa Adamu Hawa ni Hawa aje amsaidie. Hakumpa kwa makusudi ili Adam amown, ammiliki. Kampa ili amsaidie. Ndio yale mafundisho haya, lakini yana mchanga. Ukiangalia ni mazuri, lakini yana mawe. Sasa ona nini ambacho kimetokea baada ya Adam kufanya makosa, baada ya Hawa kumkosea Mungu, akaenda akala mti ambao Mungu ameagiza asile. Nini kimetokea? Ndio pale sasa Mungu anaacha laana, kwamba laana ya mwanamke ni kumilikiwa na nani? Mume wake. Narudia tena, mwanaume anapoanza kumiliki mke wake, ujue huyu mke anaye laana. Kuna mambo ya Mungu huyu mke hajafuata, kwa sababu wa kwanza kula tunda alikuwa ni Hawa, akaenda akashawishi na mume wake wakala, kwa mamlaka zikahama. Ndio Mungu akasema, kwa sababu huyu anakosea kosea ovyo, sasa Adam mmiliki, tamaa yake naweka juu yako, alafu wewe Adam utamiliki huyu, na tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, naye atakutawala. Kwa hiyo maisha ya kumiliki mwanamke ni maisha ya laana. Sio mimi nazungumza, Biblia. Hiki ndio chakula kisafi ambacho hakina sumu. Lazima watu watofautishe kwamba kuna maisha ya baraka na ya laana. Maisha ya baraka, Mungu anapokupa mume kwa mwanamke ni ili mshirikiane, sio mmilikiane, mshirikiane kufanya kazi ya Mungu mliokuwa nayo. Kama Mungu amewapa kampuni, mke na mume mshirikiane kujenga kampuni. Kama Mungu amekupa mume ni mchungaji, mshirikiane katika nini? Uchungaji. Kama Mungu amekupa mume ambaye labda yeye ni kiongozi wa nchi, ni ili wewe mwanamke ushirikiane kumsaidia afanye vizuri katika uongozi wa nchi. Ndio hivyo, helper ni helper. Lakini kama huyu msaidizi sasa anakosea, basi anaingia katika maisha ya laana, anamilikiwa sasa. Chochote ambacho kinamilikiwa kiko chini ya laana. Yeye hamjui ya mambo. Kwa hiyo mtu ambaye sasa hapa hajui Biblia kashapotea siku nyingi sana na kishaamini kwamba wife lazima awe nini? Iwe awe ni asset, iwe ni miliki yangu hii. Chochote ambacho kina makosa makosa lazima ukiown, lazima ukisimamie. Ndio, hata pia ni mtoto wako akianza tu makosa makosa, mmiliki hapo, mmiliki, sababu ataharibu zaidi. Kwa kumsaidia ili asije akaendelea kuharibu, mmiliki, muown, mtawale ili asiharibu. Ndivyo maandiko yanavyoongea. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, anaombea watu wanapona, lakini kwenye kufundisha bado, kwenye kufundisha bado. Nielewe, nielewe. Ndio maana iko tofauti ya mtumishi ambaye amekaa darasani. Okay, watasema hapa na watukana. Hapana.
Hii ni chachu nawapa ili muende tu angalau vile vile Biblia mkasome tu, mkasome tu, mkasome tu. Kuna wengine hapa wana akili mbaya, mtumishi sasa anatukana sisi ambao hatukwenda shule. Kuna mpaka kozi za miezi mitatu, how to read the Bible, how to translate the Bible.